Kwanza nianze na hili la jezi za Young Africans. Jezi za Young Africans za msimu huu kimataifa unazizungumziaje?
Jezi mbaya. Jezi za msimu huu za kimataifa ni mbaya. Unajua mimi nimekuwa nikigombana na watu kwa sababu nawaambia ukweli.
Kweli.
Na lazima useme ukweli ili uwe huru. Jezi ni mbaya, mbaya mno. Na huwezi kufanya kitu chochote ili zionekane nzuri. Kwa hata ukijitahidi kuonekana unasema ni nzuri, unaonekana wewe ni mtu mnafiki. Na nadhani pia hata viongozi wa Yanga sasa wanaanza kuelewa kwamba hizo ni kazi za watu. Wakati wa kina Sheria Ngowi wako pale, watu walikuwa wanaona kama wanapoteza muda. Lakini sasa hivi ukiangalia kinachofanyika pale, ndio unagundua kumbe Sheria alikuwa amesaidia vitu vingi.
Kilichonishangaza zaidi ama kilicho sijui niiwekaje, lakini ile kufananisha jezi ya Young Africans na kama vizibao vya hoteli za Kihindi, ile ndio iliwachosha watu wengi Juma.
Yale mapunjab, sijui punjab za Kihindi, unajua mimi nilishangaa.
Uliangalia nini?
No, haiwezekani hapa mbele ya jezi, quality ya jezi ya material kwa kuiona unaona ni quality nzuri sana. Mpaka kwa haraka haraka nikawa nataka kuiona Mamelodi Sundowns, nikawa nataka kuiona Brazil ya 2000 ile, rangi imekolea vizuri, alafu Yanga kwa kutaka kuharibu sasa kwamba okay, quality ni nzuri, acha tuharibu, wakatengeneza mchoro kutoka hapa.
Okay.
Of course kwa haraka haraka ukianza kuiona nilikuwa nafikiri labda kuna kitu Boeli amefunika, kwamba labda kuna kitu anakifunika mbele watu wasione. It's like sanduku fulani la maoni kwamba okay, limepita hivi, limekuja hapa, hapa chini limetengenezwa hivi. That was bad, yani poor kwa club kubwa kama Yanga. At least kama kulikuwa kunatakiwa kuonekana ni jambo zuri, kile kimchirizi kwenye jezi ya njano ingenyoka kuja chini.
Ya njano.
Ushaona jezi za Liverpool, yeah, of course nyeupe ile imepita kwenye nyekundu kuja mpaka chini.
Yeah, nafahamu.
Kwa hiyo huwezi kuona kama kuna muonekano wa kitu kilichowekwa hapa, lakini kitendo cha mstari kwenda ukapita tena huku ukapita hapa, tayari unaiondoa kwenye jezi ya kuchezea.
Okay.
Yaani ile unaweza ukaandika jina la hoteli yako.
Jina la hoteli ya Kihindi sasa.
Hoteli yote Kihindi pale, na watu wakawa wanafikiri ni wahudumu wamevaa nani ya nani, kwa hiyo na afro yao fulani mbele, so it was not good.
Okay.
Yani hiyo ni naongelea tu hiyo jezi ambayo watu wengi wameiongelea. Mwisho wa siku watu wanaweza kununua jezi kwa sababu ya loyalty ya watu na timu zao.